Vifaa vya furniture katika shule yetu ya sekondari ambayo nyinyi nyote mkifanya vizuri darasa la saba mtaenda pale. Nimewapelekea meza mbili pamoja na viti vya walimu. Lakini nimeamua kupiga simu ili kuona kwamba zinapata ufumbuzi. Na kwa upande wa maji tayari nimeshapiga simu kwa meneja wa mkoa na ameelekeza kwamba atamtuma surveyor aje afanye hapa survey ili muweze kupata maji hapa. Tutaendelea kusisitiza ili kisima kichimbwe hapa ili tupate suluhu ya maji hata kwenye vyuo vyetu na pia katika matumizi yetu kwa afya zetu. Lakini kwa upande wa barabara vile vile naamini kwamba nimeongea na meneja wa TARURA naye amesema anakuja hapa Jumatatu kwa ajili ya kuona hizo kilomita mita 200 ili aweze kuturekebishia mje shuleni vizuri, na hata kama kuna mizigo nakuja shuleni ifike vizuri. Mimi ningependa niwatie moyo. Mara nyingi wanaoanza shule kama nyinyi wanakuwaga na bahati sana. Kwa hivyo nyinyi mjihesabu kwamba mna bahati kuanza Nyagisese Sekondari, na mkiendelea vizuri mtakuja kuwa watu wakubwa sana katika nchi hii. Nimeshauliza, nimeshafanya utafiti, wote ambao wameanza shule mara nyingi wanaenda mbali sana. Kwa hivyo hakikisheni hiyo bahati mlioipata uitumie vizuri, msome, msiache, msije mkaachia njiani. Na vishawishi barabarani, wale watoto wa kike sema hapana, hivyo vitu vipo tu ili umalize shule na upate maisha yako ndio uanze mambo mengine. Na changamoto zote ambazo mwalimu mkuu amezieleza hapa na zingine nimesema, kwa mfano kama hiyo ya walimu wa sayansi, tumepata, rais wetu ametoa idhini ya kutoa ajira kwa walimu pamoja na madaktari na watumishi wengine. Tutahakikisha kwamba wakati wa ajira, wakati wanagawa watumishi hao, Nyagisese ipate walimu wa sayansi na vile vile tupate mwalimu wa kike kama mlivyoomba.
Shukuru kwa kuleta hizo meza na kiti huko kwa ajili ya walimu wetu. Walimu wetu hatujali sana, tunapenda sana. Pia tunaomba mtujengee mabweni na maji huku ni shida sana. Tungeomba hata mtununulie tanki moja la mita 100. Sasa hivi mvua zinanyesha, maji ya kunywa hapa hamna. Utuongezee na walimu, utuletee na mwalimu wa kike. Sisi wasichana tunapata shida sana. Pia mabweni hayo utujenge kwa sababu wasichana wa kike huko njiani kuna vishawishi vingi sana wanakutana navyo. Ndio maana wengine wanaacha shule. Tunaomba utujengee mabweni. Pia utuletee vitabu.